Mahakama ya Hakimu Mkazi Musoma mkoani Mara imemhukumu kifungo cha miaka 60 jela mtu mmoja aitwaye Daudi Nyamwela Samson mwenye umri wa miaka 22 mkazi wa Bwai baada ya kumkuta na hatia ya makosa mawili ya kumlawiti na kumbaka bibi wa miaka 56 mkazi wa Bwai Wilaya ya Musoma mkoani Mara. Hukumu ya kesi hiyo namba 16 ya mwaka 2021 imetolewa hii leo Februari 23 mwaka huu na Hakimu Stanley Mwakihaba baada ya kujiridhisha na mashahidi watano wa upande wa jamhuri pasipo kuacha shaka yoyote katika shauri hilo. Daudi Nyamwela ametiwa hatiani baada ya kukutwa na hatia ya makosa mawili tofauti aliyoyatenda Disemba 25 mwaka 2021, ambapo alimvizia bibi huyo katika kichaka wakati akienda msibani na ndipo akambaka na kisha kumlawiti na kumvunja mgongo akiwa na kisu, na kwamba bibi huyo alipojaribu kumhoji kwa nini anambaka na kumwingilia kinyume cha maumbile yake, alimwambia atamchoma kisu alichokuwa nacho mkononi. Akisoma hukumu hiyo, Hakimu Mwakihaba amesema kwamba kulingana na ushahidi uliotolewa na upande wa jamhuri, mtuhumiwa ametiwa hatiani kwa makosa mawili tofauti, ambapo kosa la kwanza ni kumbaka bibi huyo kwa kukiuka kifungu cha 130 kipengele cha kwanza na cha pili B pamoja na kifungu cha 131 kipengele cha kwanza, ambapo adhabu yake ni miaka 30 jela. Pia mtuhumiwa ametiwa hatiani katika kosa la pili la ulawiti na kumvunja mgongo bibi huyo kinyume cha kifungu cha 154 kipengele cha kwanza A na cha pili vya sheria ya kanuni ya adhabu sura ya 16 iliyofanyiwa marejeo mwaka 2009, ambapo adhabu yake ni miaka 30 jela. Aidha, Hakimu Mwakihaba kabla hajasoma hukumu ya adhabu hiyo alimpa fursa mtuhumiwa ya kujitetea, ambapo hata hivyo mtuhumiwa hakusema chochote, badala yake alikaa kimya akitazama chini. Awali wakili wa serikali Tawabu Yahaya Isa aliiomba mahakama kutoa adhabu kali kwa mtuhumiwa ili iwe fundisho kwa jamii katika kuhakikisha vitendo hivyo vinamalizika. Katika hatua nyingine, mahakama ya hakimu mkazi Musoma inawatafuta watu wawili ambao ni Nyanjala Mulungu na Julius Mataro, wakazi wa Kigera Etuma, ambao walimwekea dhamana kila mmoja shilingi milioni 10 mtuhumiwa wa ubakaji aitwaye Mtawa Julius Mgoli ambaye alimbaka mwanafunzi anayesoma katika shule ya manispaa ya Musoma. Mtuhumiwa wa kesi hiyo namba 100 ya mwaka 2020 ataanza kutumikia kifungo chake cha miaka 30 jela baada ya kutiwa hatiani na mahakama hiyo pasipo kuacha shaka yoyote ile. Unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook. Tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Kasejes Pre and Primary School wanakutangazia mzazi au mlezi nafasi za masomo kwa mtoto wako anayeanza shule ya awali darasa la kwanza hadi darasa la 7. Shule imesajiliwa na serikali kwa namba EA na EM 17538 na ni ya kutwa kwa watoto wa jinsia zote wanaoanzia umri wa miaka 2 na kuendelea. Mlete mwanao Kasejes Pre and Primary School, kwani walimu ni mahiri na waliobobea katika taaluma ya ufundishaji na malezi bora kwa mtoto wako. Ada ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu 3. Tupo kata ya Msongola, halmashauri ya manispaa ya Ilala, jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0655 01 0377 au 0718 806108. Mwahishe mwanao Kasejes Pre and Primary School.